Ni yepi matarajio ya Waislamu na mipango yao katika kuboresha Uislamu wao na mikakati yao juu ya yanayoendelea katika ulimwengu wa Kiislamu? Ningewahusia ndugu zangu Waislamu kwamba kama tunaweza kujifaharisha na jambo, basi tujifaharishe na Uislamu wetu. Lakini pia ndani ya kujifaharisha na Uislamu wetu tuhakikishe kwamba maisha yote tunayoishi tunaishi Kiislamu, kwani katika Uislamu kuna mlango. Mlango huo mwenye kuingia yeyote lazima aupitie kwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ukihesabu herufi za kilma hiki ambacho ndicho mlango, utapata herufi zake ni 24, 24 harfan, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Indication kwamba yeyote mwenye kusema la ilaha illa Allah anatakiwa asibanduke katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa muda wa masaa 24 anayoishi. Hakuna nafasi kwa Muislamu kusema sasa ninauvua Uislamu kidogo, naingia sasa katika ukafiri ili nipate nafasi ya kufanya baadhi ya mambo, kwa sababu kule sitoruhusiwa kuyafanya. Muislamu hana nafasi. Tumesema kwamba Muislamu wala hana off, Muislamu hana leave ya kusema sasa napumzika kidogo, mambo ya kusali sali naenda off, au napumzika kidogo naenda leave, mambo ya kuishi Kiislamu sasa, kwa sababu kuna mapambano yanahitajika. Hayo mapambano ukiwa Muislamu huwezi kupambana, lazima uvue kwanza Uislamu wako uingie kule ukiwa huna Uislamu. La, Muislamu takiwa 24 saa awe Muslim. Jambo lolote lile katika maisha yake kama haliendani na Uislamu wake asitoke yeye, bali aachane nalo, kwa sababu ni madhara kwake yeye. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kamili kamili, wala msiweke akiba kwamba siku yoyote kutakapokuwa na pingamizi, kuna mambo niyafanye lakini kwa Uislamu wangu hayawezekani, basi naweka akiba kwamba nitajivua kidogo katika Uislamu. Muislamu hatakiwi kuweka akiba hayo, kwa sababu hii kuwa wewe ni Muislamu ni neema kubwa ambayo wengine hawakupata. Hii kwamba wewe ni Muislamu Mwenyezi Mungu amekupa ni neema kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyekupa Uislamu anasemaje? Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki aliyoichagua Allah, aliyoipenda ni Uislamu. Sasa kakupa wewe, vipi unatafuta wakati wa kutoka katika Uislamu? Kwa sababu kuna mambo yanakutanza. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, mpaka mwisho wa aya. Anawataja watu wa kitabu na watu wengine kwa kukhtalifiana nao na mushirikina na nini. Baada ya kujiwa na Uislamu wakakosa neema hii ya Uislamu umeipata wewe, ambayo kwa aya nyingine Allah sema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa Uislamu hatokubaliwa. Tukumbuke kwamba Mtume anasema Muislamu aliye na nguvu, Muislamu qawi, khairun, huyu ni kheri, ni bora, wa ahabbu ila Allah, na ndo Muislamu apendezaye sana kwa Allah, min almuslimi dhaif, kuliko Muislamu ambaye ni dhaifu. Maana katika Waislamu kunapatikana Waislamu wenye nguvu Na pia kutapatikana Waislamu udhaifu. Nguvu hii ni nguvu gani? Na udhaifu huo ni udhaifu gani? Nguvu itatokana na matendo yako kama Muislamu na maisha yako kama Muislamu, na udhaifu pia utaonekana kutokamana na vile unavyopata nafasi. Mara nyingine ukasema hapa itabidi mtume asiswaliwe, kwa sababu akisaliwa sana mtume hapa hatutofanya jambo. Hapa itabidi la ilaha illa Allah zisiwe nyingi, hapa Mungu asitajwe sana. Utafika pahali mwenyewe utaonyesha udhaifu wako, na mwenye nguvu ni katika kila jambo. Nguvu katika imani yake, nguvu katika ibada zake, nguvu katika elimu yake, nguvu katika uchumi wake. Neno nguvu lipeleke kila pahala unapoona pana nguvu. Utapata Muislamu anatakiwa hapo awe amejaa.